Jimbo Kuu la Mbeya. Tunamshukuru Mungu kwanza kwa kufika kwako, kutufariji, kutuombea, na tunajua ulishatuombea mapema kabla ya kuanza kazi hii. Na tupo na masista wa mashirika ambayo yako kusini magharibi ambao tunaanza Mbeya yenyewe, Sumbawanga, Songea, Iringa, Mafinga, Njombe na wengine wengi waliofika hapa. Na masista walikuwa 35 ambao wamefanya huduma hii. Waganga walikuwepo 11, manesi 9 na wengine wa huduma wengine wa famasi 5, maabara 6 na watoa dawa wengi na wanaoandika na wenyeji wetu ambao masista wanafanya katika zahanati hii ya St. Joseph Kasamba iliyoko Mbozi mkoani Songwe. Kwa hiyo jana kwa kweli baada ya matangazo yetu mazuri tarehe 26 yametusaidia kufanikisha kazi kubwa nzuri. Masista nafikiri katika utume huo waliofanya jana imeonekana kweli wametoka huko majimboni kwao, mashirikani kwao huko kwetu hii kanda ya kusini magharibi, wamefurahia kwa kazi waliojia kuifanya. Hawakuona sababu kwa nini tumechoka, wengine wamefika usiku, lakini muda wote huo wamefanya kwa uaminifu kazi mpaka saa 7 za usiku, na wagonjwa wengi wamekuwepo hapa. Jana tu tumetibu karibu wagonjwa, sio magonjwa, wagonjwa karibu 900 jana hiyo, na wengine wamelala hapa karibu 200. Kwa hiyo watu walifurahi sana katika majukumu haya tuliyoyafanya, na tunajua basi maeneo yetu tuliyojia ni wazi.
Hongereni sana.
Na sasa tulivyoona kwamba tufanye hii kazi, tulijua hawa watu tunawahudumia kiroho na kimwili, lakini tukasahau labda afya. Basi kutokana na mwaka huu wa jubilei mwaka 2025 ambao wa imani yetu tumeona sasa masista tufanye kitu kwa ajili ya kuokoa watu wa kipato cha chini ambao wengine hawana bima, wengine hawana chochote. Na ni kweli tumeona dhahiri hela ya kwenda hospitalini hana, na wamefurahishwa tendo hili, wanapenda lirudie mara kwa mara kama ikiwezekana. Lakini kwa haya wamama wakuu wamefanya kitu kizuri, na wakiongozwa na ninyi maaskofu wetu, tunasema asanteni kwa hii huduma. Basi imeiletea kanisa hadhi kubwa katika maeneo yetu, na hatukubagua, tumepita sehemu zote, hata makanisa mengine Waislamu huko na madini na dini zingine hata za jadi, basi tulikuwepo hapa, tumekusanyika. Na muda huu ni siku ya pili yetu ambayo tunamaliza kazi hii. Tunawashukuru basi masista wa kutoka CDNK na Roho Mtakatifu ambao wako hapa, wametutia nguvu, wametutia moyo.
Na kolejini.
Wakorejini nao wako hapa, tumeshughulika nao.
Teresina hao.
Wateresina wapo, Maria Malkia wa Mitume ambao ndio wenyeji tupo, ndio sisi. Kwa hiyo tumefurahishwa na kitu hiki, tumefanya utume wetu kama ni sehemu mojawapo ya kujipatia tuzo kwa usiku wa jana. Nafikiri watu wameokota, sababu tumekaa mpaka saa 8 za usiku tunashughulika, na wengine saa 10 tena wameamka kuendelea kufanya hii shughuli. Kwa hiyo masista wote kanda yetu ya kusini magharibi, mimi kwa namna ya pekee kama mratibu basi wa kanda hii nimefurahishwa kuona wenzetu karibu mashirika yote wamefika, hakuna ambaye hajafika kwenye kanda yetu. Tunasema tunamshukuru Mungu na mama yetu Bikira Maria anayetuandalia yote ili tuweze kufanya kazi zetu vizuri, na kila shirika linamwamini Mama Bikira Maria, pamoja na kwamba kila watu wana msimamizi wao. Msimamizi wetu mkuu ni mama yetu Bikira Maria. Kwa hiyo yote na yote, Baba, tunasema asante sana kwa kufika kwako. Asante sana.
Asante sana. Asante sana. Labda mratibu una neno. Mratibu mkuu.
Ndio.
Kile nikisema mwisho. Ehe.
Kwa majina naitwa Sista Bernarda Inas Moshi wa shirika la Masista Betu wa Kilimanjaro Kaskazini. Tuko hapa kwa kutekeleza majukumu tuliyopewa na mama wakuu wa mashirika ya kanda zetu sita ya kujaribu kuangalia Tiba kwa wananchi wote ambao kwa kipato cha chini ambao wanashindwa kupata matibabu halisi kutokana na ukosefu wa bima za afya. Kwa hiyo kwa mchango wao kujichanga, wakaona kwamba tupitie kanda zote tuweze kuwasaidia hawa, na kila kanda tulioenda, kama alivyokwisha kusema mratibu wa kanda hii, tumepokelewa kwa kishindo na watu walishukuru sana Kanisa Katoliki kwa kuweza kusaidia mazingira ya kimwili, kwa sababu sisi kama watawa tumekuwa tukitibu sana roho, kufundisha dini, kufanya kanseli, lakini kwa upande wa mwili tuliona kama si kazi yetu, kama wewe si daktari au kama ni nesi. Lakini kwa kuona ile umeona kwamba tunaona kwamba mtu ni mwili na roho, kwa hiyo tuingilie pia pande zote kwa wale wananchi wa pembezoni, na wamefurahi sana kama alivyokwisha kusema mratibu. Kila kanda walitupokea vizuri na wangetaka ikirudie kwamba tumepewa siku mbili lakini hazitoshi. Wengine wanaendelea kuja hata baada ya mwezi, ya wale watu wako tena. Kwa hiyo mwito wetu baada ya tutakaporejea mrejesho kwa mawakuu, tutawaomba wajitahidi kuongeza hizi siku ili wale ambao hawakuweza kupata nafasi ya kufika hapa au sehemu nyingine kwa siku mbili waweze kusaidika. Pia wale wazee ambao hawakuweza kufika waweze kutafuta namna ya kuwatafuta, labda kuwaendea labda kijijini zaidi kwa kutumia waratibu wetu wa kanda, kwa sababu kila kanda ina mratibu wake. Tukienda kaskazini yupo, kanda ya kati yupo, kanda ya magharibi yupo, kwa hiyo wako sita kwa jumla yake.
Sawa.
Baba, nashukuru sana kwa kuruhusu sisi kuingia katika mkoa wako kufanya shughuli hii na kuruhusu pia ifanyike katika wilaya ya Songwe. Ongeza kusema hapana.
Wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe.
Mbozi. Kwa hiyo ndio baba tu.
Ndio.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ushirikiano uliotupa na mama mkuu alitufungulia jana vizuri, na katika mazoezi yetu kwa kanda zote hatupata bahati ya kupata baba askofu wa kutufungia shughuli. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kujali na kufika hapa.
Asante sana. Asante sana.
Uwepo wako umekuza hili jambo na mama wako atakuona hii picha atafurahi sana.
Asante sana.
Baba, karibu sana. Nimpe katibu wangu aseme neno la kushukuru.
Haya, katibu. Sogea huku, kamera inakumulika.
MHASHAMU Baba Askofu, mimi nimefurahishwa sana sana.
Majina.
Mimi naitwa Sister Maria Constantina Dominic Shayo wa shirika la masista wa Roho Mtakatifu, Holy Spirit Sisters. Makao yetu makuu yako Rauya, Marangu, Moshi. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyeniwezesha kufika Mbeya kwa hili tukio tukufu la kuwahudumia watu wake. Nimefurahi sana kupata nafasi hii kufika na kuungana na masista wa kanda hii Kusini Magharibi, lakini pia kutoa nguvu zangu zote na upendo wangu kwa wananchi wa sehemu hii. Namshukuru sana Baba Askofu kama ilivyokwisha kutajwa kwamba ameruhusu tufike, kwa sababu sisi watawa baba yetu ni maaskofu, hatuwezi tukafanya kitu chochote bila baraka zao. Kwa hiyo baba, nakushukuru sana wewe ukiwa kama rais, peleka shukrani zetu kwa maaskofu wengine.
Urais ulishaisha. Rais mstaafu.
Uliisha rais mstaafu, peleka shukrani zetu kwa maaskofu wengine kwamba kwa kweli tunawashukuru kwa ushirikiano wao na sisi watawa.
Rais mstaafu. Sawa sawa, asante. Asante.
Basi tunaendelea kukuombea neema na baraka za Mwenyezi Mungu katika shughuli zako, katika utumishi wako. Endelea kuwa mtu wa mapendo kama ulivyotupenda, ukakubali kutoa muda wako ukaja kutusalimia hapa na kuwasalimia watu. Kwa kweli tunajisikia kwamba daima na milele tutakukumbuka katika maisha yetu. Asante sana baba.
Asante sana. Asante. Mshika fedha. Sister Sula, shika fedha, sema kidogo basi.
Kwa majina naitwa Sister Adelaida Masawe wa shirika la masista ya Bibi Yetu wa Kilimanjaro. Napenda kutoa shukrani kwa Mungu, kwa baba askofu wetu wa jimbo hili la Mbeya. Kwa namna ya pekee tumeona upendo wa Baba, tumeonja upendo wa Baba, tumemwona Kristu ndani yake, Kristu anayehubiri, tumemwona Kristu anayeponya, tumemwona Kristu anayesali. Kwa tendo lako hili Baba Askofu, La kujali na kutupokea hapa jimboni na kuturuhusu tukaweza kutoa huduma hii ya kimwili, kutibu watu kimwili. Mapokezi yako, upendo wako na huruma yako, tumemwona Mungu kati yetu akihudumia watu hawa. Kwa kitendo cha kufika hapa jioni hii na kushuhudia tendo lililofanyika hapa, Baba, tunakupongeza. Tunapokupongeza Baba, tunaomba Mungu akupe afya njema, uruhusu tena mwaka mwingine tuweze kufika na huduma hii iweze kuendelea. Tunaomba tendo hili uliwakilishe pia kwa watu, kwa maaskofu wengine. Wewe umekuwa mfano na naamini popote utakapoenda wengine wataiga mfano wako. Pia hata wagonjwa wenyewe wameonja, wamemuona Kristo kati yako. Baba, tunakushukuru sana, tunakuombea afya njema, tunaomba utupokee tena mwaka mwingine tutakapofika.
Asante.
Asante Baba.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Gervas Nyaisonga, ni askofu mkuu wa jimbo kuu la Mbeya. Nilipopata habari kwamba mtakuja kutoa huduma hii, nilifurahi sana. Nilifurahi kwa sababu roho inastawi kwenye mwili wenye afya. Na hivi taarifa kwamba mmepanga kutoa huduma kwa watu katika mazingira yao, mkitumia kila mbinu kuwapunguzia mzigo wa gharama ambao walio wengi huacha kupata matibabu kwa sababu hawawezi gharama. Niliona ni tendo zuri la kiuinjilishaji la Kikristo, tendo la kitume ambalo mmeamua kulifanya. Mnatushukuru sisi, lakini sisi tunapaswa kuwashukuru ninyi. Sister mtendaji mkuu, mratibu mkuu, tunapaswa kushukuru nyinyi kwa sababu mmeinjilisha, mmesaidia kazi ya uinjilishaji katika jimbo letu. Masista hawa waliokuja, madaktari, waganga, wauguzi, watu wa maabara, watu wa dawa na wengine wote watu wa huduma za afya waliokuja hapa wametangaza vizuri sana kazi ya Kristo. Kristo alijituma kila wakati kwa ajili ya wagonjwa na aliwahangaikia kadri alivyoweza. Nyie mmefanya vile vile. Mnaponieleza kwamba mlikesha usiku, naelewa ni kweli, na hata leo nimeona kundi lilokuwepo hapa nikasema haipaswi kabisa kumchelewesha mtu hata dakika moja. Ni tendo zuri mmefanya, tendo zuri sana, zuri kabisa la kumpa Mungu sifa na la kutangaza kwamba dini hii ni ya maslahi ya wote. Kristo alikuja kwa ajili ya wote na ameonyesha picha halisi kwa kutenda hivyo. Nashukuru Mungu kwamba watu wengi wamepata hii nafasi, na kama mlivyoona wengi wangehitaji zaidi nafasi hii, lakini basi muda hauko ndani ya uwezo wetu wa kudhibiti, na rasilimali zingine daima huwa hazitoshi. Inawezekana imekuwa ndio sababu ya kufupisha hizi siku, lakini risala yangu kwa Mwenyezi Mungu, tupate tena namna nyingine ya kuwezeshwa ili muweze tena kufanya shughuli kama hii kanda nyingine na kanda yetu na kwingine. Watu wanahitaji. Tuna Watanzania wengi ambao laiti wangepata matibabu mazuri, afya yao ingetengamaa na wangekuwa na muda mrefu zaidi wa kuishi. Lakini wapo ambao wanakosa hayo matibabu na wanapoteza maisha kwa wakati ambao si wakati wenyewe. Mlichofanya, mmefanya kitu kikubwa kwa Mwenyezi Mungu, mmejiwekea akaunti nzuri ya matendo mema, na nawashukuru kwanza wenyeji wa shirika hili la Mbeya, Malkia wa Mitume wa Mbeya, kwa ujirani wao na urafiki wao na wenzao, ndio maana haya yamewezekana. Lakini washukuru nyewe waratibu wakuu ambao mliona kweli inafaa kwa kusikiliza mama wakuu walivyosema mkaja. Kazi ya afya si kazi ya mshahara. Hata kama unapewa mshahara hauwezi kaendana na riski unazozipata kwenye huduma ya afya. Lakini mmejitoa kweli mwili na roho kwa ajili hiyo, ni sadaka kubwa, ninaithamini na naombea kwa Mungu baraka tele kwa kazi hiyo. Nimalizie kwa kuwashukuru waliofadhili. Watu hawa mmewapa huduma bure, lakini yupo aliyefadhili dawa, safari zenu na huduma nyingine zote mlizoingia ili muweze kutufikia na kutoa huduma ya afya. Tunawashukuru waliotufadhili. We thank all the people who have contributed their resources in order to achieve the goal of this campaign. Tunawashukuru hawa wote. Tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu walichokipunguza kiwe baraka kwao. Na tunawaomba kama inawezekana tuendelee kushirikiana nao ili watawa wetu muendelee Kumtangaza Kristo kwa njia ya huduma ya afya. Asanteni sana. Nafurahi kuona kwamba zoezi linakamilika katika amani, na niwatakie baraka tele wote, madaktari, wauguzi, waganga, watu wa maabara, watu wa tiba, vifaa tiba, watu wa madawa na wote ambao umefanya nao kazi. Mungu awajalie afya njema, na wanaosafiri safari ndefu wajaliwe safari ndefu kadiri Mungu anavyotaka, na mkaendelee kumtangaza Kristo kwa huduma ya afya.
Asante.
Inainjilisha kweli kweli. Afya ya roho na afya ya mwili ni mapacha ambao mara nyingine hawapaswi kutengana. Kwa hiyo muendelee kutimiza utume huo, na utume huo unasaidia na afya nyingine za watu katika maisha yao. Asanteni na Mungu awabariki sana.